Kwenye maisha hauoni kile kilichopo, unaona kile ambacho unakitafuta. Hii ndio maana unaweza ukashangaa kwamba kuna watu kila siku wanakuja na fursa mpya kwenye maisha yao, lakini wewe ni kama vile zile fursa pengine uzioni kabisa zinazoendelea. Leo nataka nikufundishe mbinu ambayo unaweza ukaitumia ili kufanya kila fursa inayopita kwenye maisha yako isikupite, uweze kugundua kila fursa inayoendana na wewe kutimiza malengo yako. Sasa mbinu hii imetumiwa na watu wengi sana na imewasaidia sana kufanikiwa. Watu wengi unaona wamefika mbali sana, wamekuwa wanaitumia mbinu hii. Na mbinu hii inaitwa RAS Effect System. RAS ni neno la Kiingereza, ni kifupisho ambao maana yake ni Reticular Activating System. Ni mfumo ambao uko kwenye ubongo wako. Unajua wewe kama mwanadamu unapokea taarifa mbalimbali ambazo zinakusonga kwenye maisha yako katika milango yako mitano ya fahamu, kupitia kunusa, kupitia kugusa, kupitia kusikia, kupitia kuona, huwa unapata taarifa mbalimbali. Na kitaalamu tunasema kwa siku mwanadamu wa kawaida anapokea taarifa kwenye kiwango cha milioni 11 bits, bits milioni 11. Lakini uwezo wako wa kuweza kuchakata taarifa ni kati ya bits 50 mpaka bits 60. Sio milioni, ni bits 60 mpaka bits 50 mpaka bits 60. Lakini wewe unapokea bits milioni 11. Kwa maana yake kuna taarifa nyingi ambazo hauzihitaji. Wataalamu wa chuo kikuu cha South California kule Marekani wanasema kwamba mwanadamu wa kawaida huwa kwa siku kama taarifa zote anazozipata tungeweza kuziweka katika ujazo, kwa mfano kwenye simu au kompyuta, ingekuwa ni sawasawa na GB 34. Kwa maana yake taarifa unazozipata kwenye maisha yako ni sawa na GB 34. Kwa hiyo hizi ni taarifa nyingi sana, kwa sababu kwa siku unasikiliza maneno yasiyopungua 105,000 kwenye maisha yako. Sasa kwa maneno mengine, kuna mambo mengi yanayokuzunguka, taarifa nyingi zinazokuzunguka, lakini usipokuwa makini utakuwa zinakuchanganya. Na kama watu wanavyosema, tunaishi kwenye ulimwengu wa taarifa, lakini sio kila taarifa unahitaji. Utafanyaje sasa? Sasa kwenye ubongo wako ni kwamba taarifa inapoingia, kuna mfumo ambao unachuja taarifa unaoitwa RAS, kama nilivyosema, Reticular Activating System. Mfumo huu unakusaidia wewe kuchuja taarifa usizozihitaji na zile ambazo unazihitaji. Lakini ili uweze kukuchujia hizi taarifa, lazima ueleze unataka taarifa gani zichujwe na taarifa gani zisichujwe. Sasa namna bora ya wewe kufanya RAS system ifanye kazi ya kuchujia taarifa unazozitaka ni kuweka lengo. Unapoweka lengo, unaposema natafuta kitu fulani au nataka kufanikiwa kwenye jambo fulani kwenye maisha, basi taarifa zote zinazohusiana na lile jambo linaanza kupatikana kwenye akili na ubongo wako. Nitakupa mfano mrahisi sana. Kwa mfano, ukisema leo unataka kununua gari, kwa mfano tuseme gari gani? Tuseme unataka kununua Prado ya rangi ya silver kwa mfano. Utashangaa ukitoka tu hapo baada ya kusikiliza video hii, ukienda barabarani, kila ukipita utashangaa gari aina ya Prado silver linapita. Ukisema leo unataka kununua simu mfano iPhone 6s kwa mfano, utashangaa ukipita kila mahali kama ile simu inaonekana. Kwa nini? Si kwamba ile gari haikuwepo, si kwamba ile simu haikuwepo, ila kwa sababu umesema unaitafuta, akili yako inahakikisha kila taarifa inayoendana na hicho kitu unachokitafuta inapita na inachujwa na inafika kwenye akili na ubongo wako. Hii itakusaidia sana kuepuka kitu tunaita information overload. Kwa maneno mengine, unakuwa na taarifa nyingi lakini nyingi hauzihitaji. Kwa leo kama unataka kutumia RAS system, hiki ndicho ambacho unatakiwa ukifanye. Weka lengo. Hakikisha umeweka lengo lako specific, maalum sana unachokitafuta. Ukishaweza kuliweka, utashangaa utaanza kupata taarifa. Ile law of attraction, ile kanuni ya uvutano itaanza kutokea kwako. Utapata watu, utapata taarifa, utashangaa ukienda kwenye internet unakutana na ile taarifa. Kwa mfano leo ukisema unataka kulima mfano matikiti au kulima avocado, kitakachotokea utaanza kupata taarifa zinazohusiana na kile kitu ambacho unakitaka. Hivi ndivyo RAS system inakusaidia. Unachuja taarifa nyingi ambazo unazihitaji na unahakikisha zile tu ambazo unazihitaji ndio zinazofika kwenye akili yako. Kumbuka nilianza kusema kwamba hauoni kilichoko, unaona unachokitafuta. Ukianza kueleza unachokitafuta au kuandika unachokitafuta au kuamua unachokitafuta, RAS system itakusaidia kuchuja na taarifa tu zinazoendana na kile unachokitafuta ndizo ambazo utazipata. See you at the top.